Filamu yetu inaanza katika ulimwengu wa ajabu usiofanana na wowote. Tunamwona mwanaume anayeonekana wa kawaida kabisa akitembea pamoja na askari katika msitu mnene. Wanaendelea kutembea kupitia msitu huku wakizungumza. Kisha wanakutana na mwanaume alionekana mwenye hofu ndani ya msitu. Mwanaume huyu anawaambia askari kwamba kuna mnyama mkubwa karibu anayeshambulia kijiji chake, na mnyama huyu huwashambulia watu kisha hurudi katika kasri lake. Majeshi ya kifalme yanaamua kuchunguza hali hiyo na kujaribu kuwasaidia wakazi wa kijiji. Yule mwanaume wa kawaida anaitwa Ivan na anatoka Urusi ya kisasa, lakini sasa yupo sehemu ya ulimwengu huu wa kichawi. Hata kama mashujaa hawa wanadhani kwamba yeye ni dhaifu, Ivan ana imani kubwa na uwezo wake. Hata anafika kuzungumza na yule mkazi wa kijiji na kumwambia kwamba atamshinda mnyama huyo peke yake. Ivan na mashujaa wengine wanaanza kuchunguza msitu wakimtafuta yule mnyama. Ghafla unakuja ukungu mzito na kufanya iwe vigumu kuona. Ivan anatenganishwa na mashujaa wengine na anaanza kupata wasiwasi. Wakati wote hao mashujaa hao wana ngao kubwa na upanga, lakini Ivan hana mavazi ya kivita na ana kifaa cha umeme cha kushitua kiitwacho taser ambacho hata yeye hajui kukitumia vizuri. Si muda mrefu kutoka kwenye ukungu anasikia sauti ya kutisha. Inaonekana kwamba amempata alipo yule mnyama. Ivan anajaribu kukimbia, lakini mashujaa wengine wanafika. Yule mnyama kumbe ni pepo mpira na anaweza kugonga na kuruka kwa kasi sana. Pepo huyo anaitwa Kalabuk na ni hatari sana. Mashujaa wengi wanagongwa na kurushwa hewani. Ivan umeungana kwenye mapambano na kujaribu kumpiga teke mnyama huyo, lakini anakamata viatu vyake kwa meno. Askari wanaamua kumtega mnyama huyo ili awagonge. Anavunja ngao zote zao, lakini shujaa mkuu anamgonga kwa nyundo kubwa na kumtia ndani ya mfuko. Mashujaa na Ivan wanaamua kurudi kwenye mji wao. Wakati huo huo tunamwona msichana mdogo aliyepotea kwenye kijijini pale. Yupo peke yake na ana hofu, kisha anakutana na ua la kichawi karibu na nyumba moja. Ua hilo linameremeta kwa mwanga mkali na msichana huyo analiangalia kwa mshangao. Kisha msichana huyo anakutwa na mwanamke ambaye anamsaidia. Mwanamke huyu kwa muda mfupi anajaribu kugusa ua hilo lakini anaogopa. Sasa tukirudi huku kwa Ivan, Ivan anarudi nyumbani kwake. Ingawa amekuwa akitumia muda mwingi katika ulimwengu huu wa kichawi, bado hajazoea. Kwa sababu hiyo, amebeba vitu vingi kutoka ulimwengu wa kawaida. Ana friji la kisasa, jiko la microwave na vifaa vingine vya kisasa. Mpenzi wake anawasili, anaitwa Vasilisa Mwerevu, na yeye anatoka katika ulimwengu huu. Wamewahi kushiriki kwenye misafara na matukio mengi hapo awali na sasa wanaishi maisha ya starehe. Vasilisa amemlekea Ivan mikate ya pancakes apashe moto. Lakini kabla Ivan hajajiandalia chakula chake, umeme unakatika. Ivan anatoka nje na kuona kwamba shujaa mwingine ameharibu jenereta yake. Ivan ana hasira kwa sababu hii si mara ya kwanza kutokea. Baadaye anamwambia Vasilisa kwamba anataka waende ulimwengu wake na kufunga ndoa huko. Wanaingia kwenye mabishano kwa kuwa Vasilisa anapenda ulimwengu huu wa kichawi kwa sababu ni nyumbani kwake na hana mpango wa kuishi duniani katika ulimwengu wa kisasa. Ili kumfurahisha Vasilisa, anajaribu kumpa zawadi ya rangi ya midomo, lipstick, lakini Vasilisa anaikula kwa sababu hajui ni kitu gani. Kisha tunaona yule mwanamke akimpeleka msichana mdogo kwenye kijijini pale, lakini msichana anaanza kujihisi vibaya. Wote wawili, mwanamke na msichana, wanaonekana kuambukizwa na kitu hatari. Mwanamke huyo anampeleka msichana huyo kwa Baba Yaga, mchawi maarufu na mwenye hatari sana anayeishi msituni. Baba Yaga anamchunguza msichana huyo na alama zilizoko mwilini mwake, kisha anawaambia wote kwamba hawezi kuwaponya na kwamba nguvu kubwa ya uovu imewaambukiza.
Muda mfupi baada ya hapo, Ivan anapita kwenye lango na kurudi katika ulimwengu wake wa kisasa ili kupumzika. Anaoga na kufanya ununuzi wa vyakula, akipata mahitaji ambayo atayapeleka kwenye kijiji katika ulimwengu wa kifantasia. Anaporudi, anapenda kuwasaidia wakazi wa kijiji kwa kuwapatia zana za kisasa. Ivan na baba yake wanazungumza kuhusu nguvu zake na maisha yake. Ivan anadhani kwamba yeye hakuzaliwa kuwa shujaa, ilhali baba yake anaamini kwamba amekusudiwa kuwa mtu mkuu na anamfananisha zaidi na mama yake. Kwa sababu hiyo, Ivan anataka kujua zaidi kuhusu mama yake, lakini baba yake yupo na siri kubwa kuhusu maisha ya mama huyo. Ivan anaendelea kuhisi kutokuwa na uhakika kuhusu uwezo wake na anataka kumfanya baba yake awe na fahari kwake na pia ajithibitishe mwenyewe. Mashujaa wengine hupenda kumcheka, jambo linalomuingiza Ivan kwenye matatizo mara kwa mara. Siku moja, mashujaa wanamleta jitu aina ya troll kutoka msituni na Ivan anadhani kwamba wanamfanyia ukatili jitu hilo. Mmoja wa mashujaa wakuu anaitwa Fintai wa Shaboro na yeye hampendi Ivan. Wawili hawa wanaanza kubishana Na Finist anamkejeli Ivan kwa kuwa dhaifu. Muda mfupi baada ya hapo, Ivan anajawa zaidi na kutokuwa na imani na uwezo wake na anaanza kufanya mazoezi ya uchawi na ustadi wa upanga. Hii haiendi vizuri na anajikuta akibishana na Vasilisa. Ivan anafikiri kwamba yeye si mzuri vya kutosha kwa ajili yake na kwamba Vasilisa naye anaona yeye ni dhaifu. Wakati huo huo, yule mwanamke na msichana wanatawaliwa na nguvu ya uovu, wanapewa amri na sauti ya kishetani ili kuwa watumishi wake, na sauti hiyo ya kishetani inasema inaitwa The Sorcerer. Tukirudi sehemu nyingine, kuna mashindano kijijini na kuna mapambano mengi ya ustani. Shujaa mmoja anapigana na kiumbe wa majini na Finest na Ivan wanaanzisha mashindano yao binafsi. Ivan anajionyesha kuwa anaweza kuwa mwepesi na shujaa mzuri, anapanda juu ya nguzo kubwa na kutumia akili zake kushinda mchezo. Mashindano yanakatizwa wakati viumbe watatu wa giza wanafika kijijini. Ivan anamtambua mmoja wa machawi waovu kama yule aliyeumbwa kutoka ardhi nyeusi. Wanaanza kuwashambulia watu wote na kuambukiza askari wema ili wabadilike kuwa waovu. Ivan na Finest wanalazimika kupambana nao. Finest ni shujaa mwenye ukatili na ujanja, na Vasilisa anawashinda maadui wengi. Ivan anaona kwamba baba yake yupo vitani akijaribu kuwazuia maadui. Mchawi wa kijiji anajaribu kupigana na yule mchawi wa kike, lakini anashindwa. Wachawi hao wanataka kupata upanga wa kichawi. Baba Yaga anawasili kwa wakati mwafaka na kuwasaidia Ivan na marafiki zake kukimbia pamoja na upanga huo. Baada ya hapo, wanajificha ili kuepuka majeshi ya uovu, na Baba Yaga anawaambia hadithi ya kale kuhusu uovu wa zamani uliorudi. Uovu huu wa kale unaitwa mchawi mkubwa, na alikuwa wakati mmoja mchawi maarufu sana, lakini alitamani kuwa asiyeweza kufa. Wakati mchawi mkubwa alipokuwa karibu kufanikisha umilele, alikuwa na mwanafunzi mchanga. Mwanafunzi huyu aliamua kugeukia upande wa giza na kuruhusu giza kuingia moyoni mwake, hivyo akamuua mwalimu wake. Ndivyo mwanafunzi huyu alivyoasi na kuwa wa milele. Mchawi mkubwa alizikwa kwa siku na usiku nyingi chini ya ardhi, na Baba Yaga anawaambia kwamba watu waliowaloga kuwa walikuwa wengi na hakuna aliyenusuruka. Kwa karne nyingi, mchawi mkubwa amekuwa ndani ya ardhi akitafuta nguvu zake na kuwa mwovu zaidi. Tunagundua kwamba wachawi hao waovu wanafanya kazi kwa niaba ya mchawi mkubwa ambaye anajaribu kuunda mwili wa kiumbe wa kutisha, lakini anahitaji upanga wa kichawi ambao uko mikononi mwa Ivan. Wachawi hao wanawatuma askari wao kila mahali kumtafuta Ivan na marafiki zake. Baba Yaga kwa msaada wa kiumbe wa majini
anamchukua Ivan na wenzake kwenye safari ndefu. Wanapata nyangumi anayepaa angani na wanaelekea katika nchi zilizo mbali sana, ambako wanapaswa kupata silaha ya kichawi na shujaa anayejua jinsi ya kumshinda mchawi mkubwa. Kundi hili linasafiri kwa muda mrefu angani na linafika kwenye msitu uliofunikwa na theluji. Finist na Ivan bado wanabishana muda wote, na Ivan ana wivu na kutojiamini. Anadhani kwamba Vasilisa anampenda Finist zaidi yake. Yule mnyama wa mpira pia yupo kwenye safari hiyo pamoja nao kwa kuwa hakuwa na mahali pa kwenda. Sasa kundi linapaswa kuvuka milima ya theluji na msitu wenye kina. Wanawasili kwenye jiwe kubwa linalowapeleka kwenye ardhi ya wafu, na Baba Yaga anafikiri kwamba huko ndiko watakapopata majibu muhimu. Kabla ya kuingia, wanapaswa kujibu maswali matatu ambayo jiwe hilo kubwa litawauliza. Ivan anakuwa msumbufu kiasi kwamba analifanya jiwe lishindwe kuvumilia na anaweza kuingia kwenye ardhi ya wafu. Anaanguka chini kwenye shimo kubwa na humo anakutana na baba yake. Inaonekana kwamba baada ya vita hile kubwa, babake aliuliwa na mchawi mkubwa. Ivan anavunjika moyo na kuanza kulia. Babake anamwambia kwamba anaweza kuwa shujaa mkubwa na kwamba ajiamini tu. Ivan anapotoka pangoni bado ana huzuni kuhusu baba yake. Wanaendelea na safari na kumpata yule shujaa wa zamani, lakini tatizo pekee ni kwamba hawezi kukumbuka jinsi alivyomshinda mchawi mkubwa. Yeye ni mzee sana na anaonekana kama maiti inayotembea, na kundi linampeleka huyu shujaa wa zamani kwenye msitu mwingine. Ivan anajaribu kutumia upanga na kujaribu nguvu zake. Baada ya hapo, anaweka upanga chini ya jiwe na wote wanalala. Finist anaumia wakati adui anaposhambulia, lakini kundi linapata nafasi ya kukimbia, ingawa anapoteza upanga. Ivan anaingia kwenye mabishano na Vasilisa kwa sababu anadhani kwamba Vasilisa anataka mume shujaa, hivyo hampendi tena. Vasilisa anamchapa kofi na anakwenda kumsaidia Finist. Wote wanakwenda kupumzika. Hatimaye Ivan na kundi lake wanaenda kukabiliana na adui. Wanaporudi kijijini kwao, wanalazimika kupigana na askari wengi. Vasilisa na Finist wanawaangusha askari wengi walioko chini ya amri ya bwana wa uovu. Wachawi wanaita majitu makubwa ya giza yenye umbo la joka, na vita inaanza kuwa ya kikatili zaidi. Mchawi mkubwa anachukua umbo lake la mwisho, ni mnyama mkubwa wa mti mwenye macho ya buluu. Yule shujaa wa kale bado anakumbuka kidogo tu jinsi alivyomshinda mchawi mkubwa na anapoteza kichwa chake vitani, lakini kwa namna ya ajabu bado yupo hai. Ivan anahitaji ushauri Kutoka kwa shujaa huyo, lakini bado hawezi kukumbuka. Vita vinazidi kuwa vikali kwa sababu majeshi ya uovu yana nguvu sana. Hivi karibuni shujaa anakumbuka kwamba mchawi huchukua nguvu zake kutoka ardhini, hivyo lazima kuwe na njia ya kumshinda. Mchawi anamkodolea macho Vasilisa na Ivan na kuanza kufungua ardhi na kuwameza mashujaa. Vasilisa ananaswa na kuanguka ndani, na Ivan anaogopa na kukasirika, akifikiri kwamba mpenzi wake sasa amekufa. Ghafla anajikuta tena ndani ya pango akiwa na baba yake, akiwa kwenye maono. Ivan anataka kujua kwa nini yeye ni dhaifu sana, lakini baba yake anamwahidi kwamba ana nguvu ndani yake. Ivan anaamsha nguvu hizo na anarudi kupigana na mchawi mkubwa. Sasa anaweza kutumia upanga na uchawi wake. Mapambano yanakuwa makubwa na ya kuvutia, na wote wawili, Ivan na mchawi mkubwa, wanaanguka kupitia lango. Ivan anatumia akili zake na kumrudisha mchawi mkubwa katika ulimwengu wake wa kisasa. Anampeleka kwenye sehemu ya maegesho mjini Moscow. Mchawi mkubwa anajawa na hasira na anajaribu kukusanya nguvu zake kutoka ardhini, lakini Ivan anamcheka.
Baada ya kuchekwa, mchawi huyo anajaribu kupigana, lakini anaanza kupoteza nguvu zake za uhai ndani ya dakika chache. Mchawi huyo anaanza kutoweka, na kabla hajafa kabisa, anamwambia Ivan onyo la kutisha. Anamwambia kwamba giza lipo kila mahali, kisha anageuka kuwa vumbi. Kule katika ulimwengu wa kichawi, Vasilisa kumbe bado yu hai na Finist anamsaidia kutoka ardhini. Anahuzunika kugundua kwamba huenda Ivan amekufa, lakini ghafla lango linafunguka na Ivan anaruka kutoka humo. Wawili hao wanakutana tena na kukumbatiana kwa joto la upendo. Sasa Ivan ana udhibiti wa nguvu zake na pia ni rafiki wa Finist. Kisha tunaona wote wawili wakienda kuwawinda wanyama wa kichawi msituni kama ilivyokuwa kila mara katika safari zao. Wanaendelea kukutana na viumbe vingi vya kichawi vya ajabu. Wakati kila kitu kikiwa cha furaha kwa Ivan na marafiki zake, bado kuna uovu huko nje. Mmoja wa wachawi waovu amesalia hai na anajiunganisha na giza. Yule mwanamke kutoka mwanzo wa movie sasa ana ujauzito na anaonekana kuwa wa kawaida kabisa, lakini ghafla tumbo lake linaanza kuuma na macho yake yanageuka kuwa meusi kabisa. Na huo ndio mwisho wa movie hii iitwayo The Last Warrior Part 2. Kama hukutazama Part 1 ya movie hii, nenda kaitazame kwanza ili uelewe hawa ni wakina nani. Link nimeweka hapo chini kwa description na comment. Usikose kutazama movie kali inayokuja na sehemu pekee pa kuisubiri ni hapa hapa katika chaneli ya Kicha TV. Hivyo usiache kusubscribe, like, comment, share na washa kengele notification ili uwe wa kwanza kupata movie zote mpya nitakazozipost. Pia tufuatilie katika mitandao ya kijamii TikTok, Facebook, Instagram, pote tunatumia Kicha TV kwa movie kem kem.